Tunarudi mezani kunyosha. Kumbuka shati inatakiwa iwe na finishing nzuri, na finishing nzuri unaipata kwenye cherehani na kwenye pasi. Sasa kule unaposhona unakuja unasahihisha namna unaposhona. Kwa hiyo twende pamoja uone ninapokuwa nanyosha. Kwa hizi bracket unaanza unaziweka hivi kwanza, halafu unazinyosha namna hii. Unanyosha sasa hizi bracket zako vizuri. Unaona kabisa unanyosha vizuri kabisa kwenye finishing nzuri. Sasa hiyo inakupa fursa ya kunyosha mkono mzima ili uje utengeneze rinda, kwa sababu mikono shati lazima uweke kalinda kidogo, kwa sababu ukubwa wa pale kwenye kafu na kuja kwenye kiwiko ni haviendani. Kwa hiyo usipoweka linda unaweza kusababisha mkono kabana hapo kwenye kiwiko. Kwa hiyo unakuja unatengeneza hivi, unaweka katikati hapo. Baada ya kuwa umemaliza kuweka hizi bracket, unaona mkono wako unakuwa unalingana kabisa. Unaweka hapo, unanyosha hizi bracket, unazinyosha vizuri na mkono wako unaonyosha vizuri. Kwa hiyo unakuja unatengeneza linda lako hapo. Unaona linda lako kama hivi. Unaona mkono unapokuja vizuri. Tayari huo mkono unatengeneza mkono mwingine tena kama kawaida. Unaanza kunyosha kwanza bracket hizi, unazinyosha vizuri kabisa. Kumbuka hapa ni Suitland Channel na hii ni hatua kwa hatua namna ya kushona shati. Usisahau kuambia wenzako ambao wanatamani kujifunza kwamba kuna chimbo wanafundisha namna ya kushona na kwa viwango kabisa. Kwa hiyo unamaliza, unanyosha, unanyosha, unanyosha namna hiyo, unanyosha namna hiyo. Ukimaliza unakunja katikati sasa. Unakunja katikati, halafu unaweka hivi. Kalinda ako ni muhimu sana kuwa nako hako kalinda. Ukimaliza unakuja kunyosha vitambaa vya mbele, ile yenye pattern stand lazima inyoke, iwe na finishing nzuri. Usije kumpa mteja nguo imejikunja kunja, yani kama imetafunwa na ng'ombe. Yani shati koti mara nyingi pasi ndio huwa tunategemea sana. Yani kwenye kushona kwenye cherehani huwa tunakunyosha uzi tu, lakini kwenye kunyosha nguo huwa tunatumia pasi. Kwa hiyo usichanganye hivi vitu. Kuna kunyosha nguo ikanyoka, kuna kunyosha uzi ukanyoka, na kuna ufundi yani kwenye kunyosha hapa kwenye pasi. Umeona? Kwa hiyo unaanza kwanza unanyosha kwa ndani huku, kwa sababu ukianza kunyoshea kwa nje huku hizi wrinkles, haya makunjo makunjo haya huwezi kuyatoa. Kwa hiyo unaanza unanyosha kwa ndani kwanza huku, ukinyosha kwa ndani huku unahakikisha makunjo haya yametoka. Umeona? Very smooth, safi kabisa, mpaka wewe mwenyewe unatamani, si ndio? Sasa ukiona kuna sehemu haijanyoka unarudia. Yaani bora urudie umalize shati siku tatu, lakini mteja wako akija aone kweli huyu jamaa ameshona shati. Kwa hiyo sasa ukimaliza unanyosha na shati yako kwa ujumla. Unanyosha na shati yako kwa ujumla. Umeona placket ilivyotulia eh? Hiyo imeshonwa baba, na fundi ni mmoja tu, Imani Casual. Ukimaliza hapo unaweka hapo, unakuja unachukua kitambaa kingine cha vishikizo. Kama kawaida slogan ni ile ile, unaanzia ndani unakuja nje.
Kisha unanyosha kwa makini kabisa. Umeona inaponyoka utamu. Kwa hiyo ukishamaliza unanyosha shati lako. Hivi ni vipande vya vishikizo namna hii, bila wenge wala nini, unaweka hapo. Ukimaliza unanyosha vitambaa vyako vya nyuma. Sasa unanyosha kwanza uzi. Hivi ndio ambavyo huwa tunafanya kwanza. Ukishamaliza unalaza sasa namna hii. Tumemaliza hapo. Sasa tukimaliza hapo, sasa tunakuja kukata kafu. Kafu yetu tutakata kwenye canvas collar kama hii. Kafu yetu tunazo kafu aina mbili. Tuna kafu ya double, yani single button cuff alafu double button cuff. Sasa sisi tutakata ile double button cuff ambayo inafunga huku na huku, inakuwa na tanzi. Kwa hiyo tutaiweka hapa. Upana wetu wa huyu mteja wetu ana upana wa urefu wa inchi 9, upana tutakata inchi 2.5. Kwa hiyo tutakuja kuchora hapa kwa kutumia rula. Kwa hiyo rula yangu ni ya kazi, ndio maana naona imeungua. Kwa hiyo wewe hakikisha umepata rula nzuri tu ambayo itakurahisishia kazi. Tumesema hii kafu urefu wetu utakuwa na inchi 9. Si ndio? Inchi 9 hii hapa. Sasa upana, kwa sababu hii itakuwa ni double, kwa hiyo itajikunja mara mbili, tutaweka inchi 5. Na hapa inchi 5. Kwa hiyo tutaendeleza ili tupate mbili kwa sababu tunayo mikono miwili. Inchi 5 kama kawaida hapa, inchi 5 pia hapa. Tutaunganisha hii mistari kwa rula safi kabisa. Kwa ukishamaliza hapo utakata inchi 9 hapo. Sasa hebu twende kwa makini hapa tuelewane vizuri kabisa. Umeona hapo utaacha karobo hapa, karobo hapa. Utaacha karobo hapa. Kwa hiyo inchi 9 utaitengenezea hapa. Kwa hiyo huku pia utaacha karobo haka hapo, inchi 9 utaitengenezea hapa. Sasa kwa sababu hii kafu itajikunja, kwa hiyo kwa juu huku unaongeza karobo na huku karobo tayari ushaongeza haka hapo. Nitakuonyesha kazi ya hii robo hii kwenye kushona, utaona. Kwa hiyo hii itakaa hivi na hii itakaa hivi. Sasa tutakata hii kafu yetu itakuwa ni ya round.
Kuna square, yani zipo aina nyingi za kafu. Ukiendelea kukaa na sisi utajifunza hivi zote bila bure kabisa. Wewe unachotakiwa kufanya, una subscribe tu pale, kila tukiweka video kengele umeshabonyeza pale ya kengele yako pale umeshabonyeza, kila tukiweka video wanakukumbusha bana, hawa Suitland wameweka video, angalia. Na wewe unaenda unaangalia, unapata maujuzi. Kwa hiyo maujuzi kabisa ambayo unayapata free bila kulipia chochote. Baadaye unajiajiri, unaendeleza maisha. Tunayo mifano kabisa ya mafundi wengi ambao wamejiajiri kupitia fundi nguo. Sasa hii nilichokuwa nakimaanisha ni hiki hapa. Unapokuja kushona, ukija kukunja hivi, hii inakaa ndani, isije katokeza tena kwa nje, unaelewa? Kwa hiyo hii inakaa ndani. Kwa hiyo jitahidi sana unakuwa unafuata hivi vitu ninavyokueleza hivi. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, kwa sababu kafu yetu ina round, unatengeneza round yako hapa. Kwa hiyo ili visipishane na huku unaweka sawa. Ukishamaliza kuitengeneza hii, sasa kinachofuata hii unaikandamizia tu hapa ili ipate mbili, kwa sababu kafu zinakuwa ni mbili. Kwa hiyo unaikandamizia hapo, kafu unaikandamizia hapo, unakuwa umeua kabisa hapo. Kwa hiyo kinachofuata ni nakata. Kwa hiyo ukishamaliza hapo sasa unahakikisha kama zimelingana, unaona kabisa zimelingana. Unachukua sasa kitambaa chako ambacho hakitumiki, yaani mabaki ya kitambaa. Kumbuka hizi canvas collar zinakuwa na vigundi fulani hivi. Kwa hiyo unazingatia kutoa kwenye meza ili ukija kugundisha visikuchafulie kazi. Kwa hiyo tunawasha pasi, tunakuja kugundisha hapa kwenye nguo, tunaendelea kushona kama kawaida. Stoke hapa ni Suitland Channel na mimi ni Imani Kajo. Hakikisha pasi yako na moto mkali. Kwa hiyo ukigundisha kama hivyo, unakata kwa kufuata, unaacha nafasi sehemu ya kushonea. Usije ukalinganisha hapa, hapana. Acha nafasi sehemu ya kushonea, kwa sababu kumbuka hii tumekata na nini iliyolingana kabisa, inchi 9 iliyolingana. Kwa hiyo kwenye kitambaa ndo unakuja kuacha nafasi sehemu ya kushonea namna hiyo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, naona pasi yangu nimeiacha muda mrefu, sasa itaniunguzia. Ngoja niangalie kitambaa kwanza ambacho ni konki. Kwa twende sawa. Kimaliza tunagundisha hivi, na hakikisha canvas collar imeshika vizuri kabisa bila wenge. Kimaliza sasa, usikunje huku tulikoweka round.
Tunakunja huku ambako hatujaweka round. Umeona? Tunakunja hivi. Alafu hii pia tunaigundisha ile nyingine. Tunaangalia ndani ni wapi na nje ni wapi ili usichanganye mambo. Kwa hiyo kinachoendelea unakiona hapo kwenye big screen yako, kama unatumia simu kama kompyuta. Kwa hiyo unaona hapo, ili kutoka hapo na wewe unaenda kufanya majaribio. Ukiona hujaweza unarudi tena unaangalia video. Kumbuka hizi video zinapatikana YouTube. Sasa ukishamaliza hapo unakunja hapa pia, unakunja hapa hapa. Ukishamaliza sasa unachukua kitambaa chako unakata zile za kugeuzia kwa ndani.